Waandishi wa habari, CRDB Bank Foundation imefanya kazi kubwa tangu kuanzisha kwake miaka miwili iliyopita, hasa kwenye maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza ni mafunzo kwa wajasiriamali, elimu ya fedha, kuwaunganisha wajasiriamali na masoko mbalimbali, utoaji wa mitaji wezeshi na kuanzisha na kuendeleza ubia na ushirikiano na wabia wengine wenye malengo na nia sawa na CRDB Bank Foundation. Kupitia kazi hii kubwa, CRDB Bank Foundation tumeweza kuwafikia wanawake na vijana zaidi ya milioni 1 kote Tanzania bara na Tanzania visiwani, na kazi inaendelea. Ili kuweza kuyahudumia makundi mbalimbali ya wajasiriamali, programu yetu ya Imbeju ilitengeneza madirisha tofauti ambayo yanakidhi mahitaji ya makundi husika. Dirisha letu la kwanza ni Imbeju Ng'ara, inayohudumia wanawake wajasiriamali, na dirisha letu la pili ni Imbeju Buni, ambayo ni mahususi kwa vijana wenye biashara changa na wale wenye ubunifu. Dirisha letu la tatu ni Imbeju Kilimo, linalohudumia wakulima, wafugaji na wavuvi ambao ni wajasiriamali wadogo wadogo. Nimeona nilipoitaja kilimo watu wamesmile. Kilimo ni ujasiriamali. Tunatekeleza programu hizi zote kwa kushirikiana na wabia mbalimbali. Leo tuna heshima kubwa kubwa mno ya kuwa na wabia wetu wa GIZ ambao tutashirikiana nao kutekeleza mradi huu wa Ajira Yetu. Mradi huu unawawezesha wanawake na vijana nchini, una sifa ya kipekee kwani unawataka wanufaika kutengeneza na kutoa ajira kwa wanawake na vijana wengine, hivyo kupunguza changamoto ya ajira nchini. Ndugu waandishi wa habari, leo ndio siku tunayozindua rasmi mradi huu wa Ajira Yetu. Mradi huu unalenga wajasiriamali wanawake na vijana wanaomiliki biashara changa, yani startups, biashara ndogondogo na za kati, yani MSME, waliopo kwenye mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro na Unguja visiwani Zanzibar. Mradi huu wa Ajira Yetu unategemea kuwanufaisha wamiliki wa biashara zinazoongozwa na wanawake kwa zaidi ya 40%. Hapa nina maana anamiliki, kwa mfano, hapa nina maana mhusika au mnufaika anamiliki ile biashara, kwa mfano yeye mwenyewe anamiliki kwa 100%. Nikatoa mfano wa mfuga kuku mmoja anaitwa Dorcas Mkangaa ambaye anamiliki kuku zake kwa 100%, na mbali ya kumiliki kuku anatumia yale mabaki au poop, whatever the poop, you understand the poop. Anatumia poop kuitengeneza na kuwa mbolea na kuuza kwa vijana ambao wao wanaenda kutumia kwenye kupanda maua, wale wanaopanda maua barabarani, au biashara ambazo wanawake wako kwenye nafasi za uongozi kwa zaidi ya 40%. Na hapa ningependa kutumia mfano wa binti ambaye anaitwa Irene Simon Ivambi ambaye anamiliki kampuni ya Sinovambi inayotengeneza mafuta kwa ajili ya wanawake ambayo yanatokana na kokoa na machungwa. Yani anafanya transformation na kampuni yake iko hapa Dar es Salaam na anauza ndani na nje ya nchi. Sifa nyingine ni biashara husika kuwa na vijana kwenye nafasi za uongozi kwa angalau 20%. Kwa mfano, tunayo kampuni moja changa ya B Company Limited ya jijini Dar es Salaam ambayo inachakata na kuuza asali na mazao ya asali ndani na nje ya Tanzania. Na kijana huyu Sio tu amejiajiri yeye mwenyewe, lakini ametengeneza ajira 700 za vijana wenzie ambao wanaenda kukusanya asali au wanafuga asali na yeye anaziuza. Huyu kijana ambaye mimi napenda sana kumtaja na kumtumia kwenye mifano yangu ili kuweza kuwa encourage wengine, na unaona watu wangu wa communication wanacheka kwa sababu kila nikipata nafasi namzungumzia, anaitwa Paul Msiba. Yeye ameweza kuleta impact kubwa kwa vijana wenzie na kuwa encourage vijana hasa wale waliomaliza chuo kikuu kuingia katika sekta hii ya ufugaji na uuzaji mazao ya asali. Kupitia mradi huu wa Ajira Yetu tunalenga kutengeneza ajira zaidi ya 500. Naomba nitumie nafasi hii kuwakaribisha wajasiriamali kutoka mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro na Unguja kutumia fursa hii kukuza biashara zao na kuongeza ajira kwa vijana na wanawake. Ndugu waandishi wa habari, wanufaika watakapopata nafasi ya kushiriki mradi huu wa Ajira Yetu watajengewa uwezo wa elimu ya masoko, elimu ya fedha, usimamizi wa biashara na jinsi ya kutafuta fursa kidijitali. Pia watapata ushauri wa kuendesha biashara kwa kipindi cha miezi 3. Ushauri huu wa kitaalamu utatolewa na wabia wetu na ninaomba niweze kuwataja kwa kuwa wengine wako humu ndani. Shirika la Viwanda Vidogo Vidogo SIDO, tuwe tunawapigia makofi. Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA, Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA, Shirika la Viwango Tanzania TBS, Wakala wa Vipimo WMA, Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali GCLA, Kampuni ya Scancode GS1 Tanzania, Chama cha Haki Miliki Tanzania COSOTA, Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA, Wakala wa Huduma za Ununuzi Serikalini GPSA, Chemba ya Wafanyakazi Wanawake Tanzania TWCC, Chemba ya Wafanyabiashara Wenye Viwanda na Kilimo Tanzania. Hawa wote watashiriki katika kutoa mafunzo na kutoa mentorship na coaching katika kipindi cha miezi 3, na tunawashukuru sana na wao kuwa wabia wetu. Kutakuwa na fursa ya kushiriki maonyesho mbalimbali kwa wanufaika ya kibiashara pamoja na kuunganishwa na wawekezaji. Wanufaika watakaohitimu na kukidhi vigezo watawezeshwa kupata mitaji wezeshi hadi shilingi milioni 200 kupitia programu yetu ya Imbeju. Taasisi yetu ya CRDB Bank Foundation kwa kushirikiana na GIZ tumetenga zaidi ya shilingi bilioni 3 kwa ajili ya kuwawezesha wanawake na vijana kupitia mradi huu wa Ajira Yetu. Vipaumbele vya mradi huu kwa kila mkoa ni kama vifuatavyo: Dar es Salaam, nishati mbadala, usimamizi na udhibiti wa taka, viwanda vidogo vinavyolinda mazingira na uchumi wa bluu. Morogoro, kilimo hai na mnyororo wa thamani wa kilimo, usindikaji na ufungashaji. Zanzibar, uchumi wa bluu, bidhaa za asili hasa viungo vya chakula na vipodozi na utalii wa kimazingira. Ndugu waandishi wa habari, maombi ya washiriki yataanza kupokelewa kuanzia Jumatatu ya tarehe 22 Septemba mwaka 2025 na yataanza kuanzia saa 5 asubuhi, na dirisha hili litaendelea kuwa wazi hadi itakapofika tarehe 16 Oktoba mwaka 2025 saa 6 usiku.
Programu hii ya kwanza inaitwa Ndefu kidogo, Employment Promotion for Women for the Green Transformation in Africa. It's a regional program implemented in 6 African countries, including Tanzania, Kenya, Mozambique, South Africa and Malawi. And it is commissioned by serikali ya Ujerumani ndio inayofadhili pamoja na European Union, Jumuiya ya Umoja wa Ulaya, pamoja na serikali ya Norway kupitia shirika la maendeleo NORAD. Na lengo kubwa la programu hii kwa ujumla ni kusaidia nchi hizo ambazo programu inatufanya kazi katika Afrika kuweza kusukuma mbele ajenda ya ajira hasa kwa wanawake na vijana ambao wao wenyewe tayari wanasukuma mbele ajenda ya green transformation, mageuzi ya kijani kwenye biashara zao. Kwa hiyo tunatekeleza projects mbalimbali. Hii ni mojawapo tu, tunazo projects mbalimbali, na katika ufanyaji kazi wetu tunafanya kazi pamoja na private sector pamoja na public sector pia. Na tunafurahi kwamba CRDB mlikuwa tayari kushirikiana nasi katika kutekeleza huu mradi na hata kufikia leo. Sasa labda nizungumze pia kwamba programu hii inaendelea mpaka mwisho wa mwaka 2027, Desemba 2027. Normally inakwenda alafu tuna extend, lakini tunategemea kwamba kwa project hii ambayo tunaitekeleza sasa, ajira yetu kufikia katikati nadhani ya 2026 tutakuwa tume achieve zile milestones zetu ambazo tunazitegemea zifikiwe. Sasa labda niseme tu ndugu waandishi wa habari kwamba tutaendelea kufanya kazi na CRDB na project hii tunaamini itafungua milango ya kuendelea kufanya kazi vizuri zaidi na program zingine zaidi ambazo tutazifanya kwa pamoja. Tunafanya miradi mbalimbali kwenye sekta ya afya, sekta ya maji, kwenye good financial government tuna miradi, tuna program ambazo tunatekeleza. Kwenye human wildlife conflict tunazo program ambazo tunatekeleza, East Africa Cooperation. Hii ni specifically employment promotion program. Kwa hiyo tunategemea kwamba kama ulivyotangulia kuzungumza dada Tuli, tutazalisha ajira ambayo ndio lengo kubwa la program, na ajira ambazo ni decent, ambazo zinakidhi vigezo vya kuwa ni ajira decent kwa maana ya kipato ambacho watakuwa wanapata, whether ni self employment au formal employment, lakini pia na muda ambao watakuwa wanautumia katika kutekeleza kazi zao.